Kukuabudu, kuinua mikono yetu na kusema hakika Bwana unastahili kuabudiwa na kupokea utukufu na sifa. Asante Mungu wetu, twashukuru kwa kuwa nasi Mungu. Tunapoanza ibada ya Mungu, nakaribisha kwako, uwe nasi Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Asante Yesu. Kwa Yesu Kristo tunakuamini Bwana. Unasema amen. Hallelujah. Amen. Pigiana kwa makofi. God bless you and bless the Lord for the good work you are doing, God. Asante Bwana Yesu kwa kuwa najua Bwana tuko mahali hapa Mungu wetu tukishukuru kwa neema kuu ambayo umetupatia e Mungu wetu. Mwezi wote tumekuwa naye Bwana, tulianza wewe Mungu wetu na kwa uaminifu tukamalize tukiwa na nguvu na uwezo mkuu, maana kwa neema zako e Mungu wetu utukuka e Mungu wetu na ukapate sifa katika kila mmoja wetu Mungu wetu. Asante Kristo, asante Bwana wetu. Chukua nafasi hii tukashukuru Mungu kwa neema ya kitume ya nyumba hii ya Papa Lai na Mama Rita Lai. Makofi ya neema ya kitume. Pia chukua nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Elijah mahali hapa kwetu. Na wewe uliyefika mahali hapa siku ya leo ni siku muhimu kwako na kwa mwili ya Kristo na kwa enzi ya mbinguni. Jipigie makofi ya ushindi mkuu. Asante sana. Before still let us confess our confession this morning. So let me give as I purpose in my heart, not grudging or resist, for God loves cheerful giver, and God is able to towards me, that I always am of all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Shangilia Bwana kwa nafasi yako. As you can have your seat, as we share a short one this morning, the one to crown our man, the one to crown our week that has been so powerful. This God is awesome. This God is so amazing. God comes to fellowship with us. The same was coming in the Eden when it was the cool of the day. God wants an intense fellowship with his people. And when he comes to fellowship with us, and he finds nobody in the garden to have the fellowship with him, he carries a blessing that he has for us at our church. But when he comes, he finds the sons of the promise are not prepared to receive the blessing. The Bible says the sons of the Ishmael, they are wiser than the sons of the promise. When God cometh, they are not found in the presence of God. And when God has a blessing, it can go back to heaven. He comes and is a blessing to the sons who are not of the promise. When you go to the worship place of the sons of Ishmael, they go there this Friday with their families, with their sons to worship God. When he cometh, he pours his blessing, and the sons of the promise, they remain empty handed. But that shall not be our portion this morning. The few who are here, they are going to receive that blessing that God has for us in this month of overflow. My God. We saw yesterday in Matthew 6:10, when our Savior, the Son of God, was praying a simple prayer. Mambo ya Mungu sio complicated. Very simple.
Alifundisha wanafunzi wake maombi, ndio alimwambia hatujui jinsi ya kuomba, na wakafikiria atapatia maombi ya masaa mengi, maana alikuwa akitumia muda mrefu, muda mwingi sana akiwa mlimani akiomba, na wakafikiria kwamba itakuwa ni maombi ya masaa mengi, lakini ilikuwa ni maombi tu ya muda kidogo sana. Akawaambia, verse 10, I pray thy kingdom come here on earth. Hakuna jambo la maana kama kwamba ufalme wa Bwana ukakuje hapa duniani. Na alipoenda hapo chini B of 10, wakawa hawa wanafunzi hawana ufahamu ya kwamba ni nini maana ya kuwa na ufalme wa mbingu hapa duniani. Ndio akaomba maombi ya watu wote, akasema natumia mkate wa kila siku. Lakini alipoanza niambia Bwana, naomba ufalme wako ukashuke hapa duniani. Uhusiano wa mwana na baba ni akupatie urithi ambao amekuwekea kwa maisha yako. Twende katika kitabu cha Mwanzo tukaone pale Bwana ameanza kuonyesha ishara ya mbingu kuwa hapa duniani. Wakati wa mwanzo alipomuumba mwanadamu, akaumba shamba la Edeni na likawa limejawa na vitu vingi hapa duniani. Genesis 2 verse 8. On a simple, simple message, but it does a great revelation. The word of God. Asante. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Huyu ni mwana wa kwanza Adamu. Adam is the first son who God created. Verse 10. Verse 9. Tuendelee. Verse 9. From verse 4. Usiruke. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho ya kufaa. Bwana akakosa miti inayopendeza kwa ile bustani ambayo ni mfano wa heaven coming down here on earth. Hii ni ile maombi Yesu aliomba kwa wanafunzi wakati akiwafundisha jinsi ya kuomba, aliponena akisema, niomba Bwana ili mbingu ikashuke hapa duniani. Let the heavens of God come here on earth. This was the beginning of the kingdom of God here on earth. The disciples never had a revelation. What it meant when he said, let the kingdom come here on earth. This was the intent of God. When he made man, he made man to live in the kingdom here on earth. Mbingu ndogo duniani ikawa ni mfano wa ile mbingu ambayo Bwana ameumba ili mwana wake akaishi kwa utele wa Bwana. Ndio akaumba miti ya kila aina ambayo inapendeza machoni. They were good and pleasant trees. Like in English, to get a clear meaning. And out of the ground the Lord God made every tree that is pleasant. Kila mti ambao Mzuri wa kutamani, eh? To the sight and good for food. Hawa hawakuwa wanafunzi wa Yesu, walipa mkate tu wa kila siku. Hawa wanafunuo na kuelewa, wanakuwa na chakula ambayo imekuwa consistent supply in the end, not a meal or a tree to feed them one day, one meal. This is a consistent supply in the end for food. The tree of life was also there in the midst of the garden, and the tree of knowledge of God and evil. Verse 10. Now, a river went out of Eden to water the garden. This is a permanent God provision for his son. Mto mmoja ambao ulizunguka shamba la Edeni ili ule mti ambao ni chakula, the dependence of a man, will never dry up. Utakuwa unapata uzao kila wakati, ili mwanadamu asiishi maisha ya kupungukiwa. God never made man to live in lack and struggling. We saw Wednesday that the plan of God is for us to live in sufficiency and in abundance. But when we rebel before God, the story changes. His glory is written from us. And we are naked because the glory has been taken away. And now we struggle, we are exposed to the enemy when the glory has been taken. But here we say the plan of God, it is for man to live in total sufficiency in everything. That is why he said, "I pray thy kingdom come here on earth." Bwana hawezi akuweke mahali penye hakuna utele, mahali penye hakuna his provision. Before great man aliumba shamba la Edeni na ikawa iko na kila kitu, akamuumbia mbingu duniani hapa kwetu. Na ule mto ukazaa ukawa na another four rivers. Mto mmoja ukazaa mito mingine minne. Yaani Mungu anataka mwanadamu akawe na abundance in everything. Akaona mto mmoja hautoshi, akazidi kumwongezea baraka. That's why he said, you multiply your on earth. Na akampatia dominion and authority of everything that was in Eden for man, that he can have pleasure in it. That is the plan of a father to a son. We have been looking for sonship blessing in the family of God. This is the family of God, the first family in the Bible of God. The first son. Mfano anatoa mahali hapa ni mfano wa vile anataka mwanadamu akaishi akiwa na uhusiano mwema na Mungu wake. Endelea. Verse 11. The name of the first is Pishon. It is the one which skirts the whole land of Havilah, where there is gold. After all those pleasant good trees, Edison akamletea mto ambao umejaa na dhahabu. This is a precious mineral here on earth. That's why heaven, as God sits every place in heaven, that is the intent of God. Hiyo ndiyo furaha ya Baba kwa mwana, wakati nakaa kwa uhusiano kamilifu mbele za Bwana. Ni jinsi gani Bwana anampendeza wakati anashuka na anakuta mwanadamu yuko mahali pa kumwabudu Mungu wake. The sons of anger, they are wiser than the sons of sun. That's why they stay struggling all the time. Ili wakaelewe jina la Bwana. The time we shall know the plan of God to us, we shall be found in his house in the time of worship. But where is man when God cometh for intimacy, fellowship with man? Verse 12. And the God of that land is good. Mbingu ikisema kitu ni nzuri, ni nzuri kabisa. It was pure gold for man. God has no need. It is everything in heaven. I told you yesterday. It is for me and you who are true sons of our Father in heaven. Jesus and a clear image of what a son knows a father has for him. Kama tungelijua ule mpango mwema ambao Mungu ako nao kwa ajili ya kanisa la Bwana, hatungekuwa na kama maisha ya kung'ang'ana. Lakini je, a small miracle, one river, when it comes to man, the source of promise, they run away from the fellowship with their maker. God will hold back the blessing until the source becomes mature. Mpaka ujelewe, ndio Bwana akaachilie zile baraka ambazo amekusudia kwa ajili yako. Mto mmoja wa kutosha, akafanya mito minne, akaleta mpaka dhahabu, ili mwana wa agano akaishi maisha ya utele na baraka. Ni furaha yangu wakati tutaelewa na kupata ufunuo kupitia Yesu Kristo, tutaelewa na kutambua ni jinsi gani Bwana ametupatia utajiri tele, lakini macho yetu yamefungwa. The enemy of this world has taken our mind that cannot see with our spiritual eyes, the eyes of God. Haitakuwa sehemu yako. Mwenye uko mahali hapa, sehemu yako ni ya yule mwana ambaye anaelewa ile sehemu Baba amemwekea kwa ajili yake. Hauwezi ukakuja kwa nyumba ya Bwana na utoke kitu unapoingia na utokapo, hizi baraka ziandamane na wewe. When we go to work, Wa uzao wa agano, ili Bwana akapate utukufu. Hizi zote baraka kubwa za Baba ni kwa ajili ili Mungu wetu akapate kutukuka kati ya wanawake, ili aliyosema, "I make man in my own image. When they look you, they shall see the true God in man," the true blessing of a father to a son. Tuwekee 3:8. Genesis book. Genesis 3:8. And they heard the sound of the Lord walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. This is what happens when the glory of God has been lifted from the church. I will continue to teach about the spirit of rebellion that has come to attack the church of God. This is what happens when the glory has been taken away in the end. You are vulnerable to the opposite of the blessing of God. Weka Ephesians, Waefeso 2:10. Waefeso 2:10. As we lift up ourselves this morning to pray. Ephesians 2:10. Oh, shakatara. For we are his workmanship, or the stewards of the Lord, created in Christ Jesus for good works, which God prepared before that we should walk. Bwana alituumbia hizi baraka zote hata kabla ya wewe kuwako. My question is, where are the blessings? They are hidden in Christ Jesus. Mpaka upate muda wa kufanya na Yesu Kristo ushirika wa karibu na Yesu Kristo kwa nyumba yake. Yesu mfano mahali hapa tembea, amebeba baraka za washirika wote ambao ni kama 300 wa nyumba hii, akute we are less than 20. What a surprise. Then he goes to the place of worship of the sons of the Gentiles. Awakute wako zaidi ya 100. They take the blessing and they remain rebuking and accusing them and complaining and murmuring because we have left our position in the kingdom of God as sons. When we go back to God, everything good and pleasant shall be our portion because He has prepared our blessing before His blessing for us. Baraka Bwana ametuwekea hata kabla ya kwako, hizo baraka ameziweka kwako mpendwa, mpaka unganike Yesu Kristo akafungua macho yako ukaone hiyo gold ile Bwana ameweka chini. Africa was very rich, but because there was Wako na utajiri mwingi huko Afrika, lakini kumejawa na giza, maana ya njia ya kumwabudu Mungu wa kweli ilikuwa hakuna. When you don't build altars of Holy God, strangers will come and take your God and you live complaining. But thank God, the few who their eyes has been opened, we will live in abundance. Thank you, Lord. Na mkono wako tukaombe hii maombi ya kufunga hii wiki. Sema, Baba yangu, naomba unifungue macho nikaone baraka zangu ambazo umeniwekea kwa ajili yangu, maana jua kuna baraka zangu uliniwekea kabla ya mimi kwako. Nifungue macho nikaone baraka zangu, nikanyakue sehemu ya baraka yangu, ili nikaishi maisha ya utele na neema yako izidi kukaa juu yangu. Amen. Piga Bwana makofi siku ya leo. Kwa Yesu. Thank you, my God. Take your offering and your sacrifices to give to God, because you now know that hatuishi maisha ya watu ambao hawana urithi. Tuko na urithi kutoka kwa Mungu wetu. And then God is going to bless us. Mighty God, Jesus. Inua sadaka kwa Mungu. If you are ready, lift your offering before the Lord. Asante Mungu wangu, na kushukuru Bwana kwa kuwa umetufungua macho tukaone ile baraka ulituwekea Bwana. Uliumba mbingu hapa duniani ili tukatembee katika baraka ambazo Bwana umeamrisha Bwana. Tangu jadi, e Bwana, umeumba baraka zetu ambazo ni urithi wetu Bwana, tukakae katika hizo baraka, tufungue macho yetu ya rohoni tukaone, tukaende kutembea na hizo baraka Bwana. Unapotoa hii sadaka zetu asubuhi ya leo Bwana, ni ishara ya kuwa Bwana utele wako uko sehemu yetu Bwana. Zipokee na zibariki kwa Yesu Kristo